An Abi Muhammadin Abdillah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Hadithun hasanun sahihun. La yu'minu ahadukum, hatoamini mmoja wenu. Na hapa inakusudiwa nafyul imani alkamil, sio nafyul imani bilkulliya. Maneno haya hayamaanishi kuikataa imani moja kwa moja. Kwa hiyo tafsiri sahihi itakuwa hatoamini imani iliyo kamilifu mmoja wenu, hatta yakuna hawahu, mpaka yawe matamanio yake, mpaka yawe makusudio yake, tabaan ni yenye kufuata, lima ji'tu bihi, yale niliyokuja nayo. Hadithi hii katika faida zake, tahdhirul insan, inamtahadharisha mwanadamu min an yuhakkima al-aqla au al-ada, asije akaifanya akili yake au ada na desturi na mazoea na tamaduni walizozikuta ikawa ndiyo muqaddaman ala ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, ikawa ndiyo ni mambo anayoyatanguliza mbele ya yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inapothibiti hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inatakiwa kila kitu tuache, tusimame hapo. Bali hata hao wanawazuoni wakubwa, mfano maimamu wakubwa wa kifiqhi, ndizo kauli zimenukuliwa kutoka kwao. Idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, itakapothibiti hadithi ya Mtume sahihi, hayo ndiyo madhehebu yangu, hayo ndiyo mashiko yangu, na mimi ninapita hapo, kauli yangu ipigeni ukutani. Hii ndiyo misimamo ya wanawazuoni. Kuna baadhi ya watu anajenga msimamo, alafu ule msimamo wake anautafutia dalili. Kufanya hivi ni makosa, bali msimamo unatakiwa ufate dalili, sio dalili ifuate msimamo, kwa sababu katika hali kama hii unaweza ukatafuta dalili yoyote alafu ikusaidie katika msimamo wako, jambo ambalo sio sawa sawa. Ndiyo mantiki ya kwamba matamanio yako wewe, msimamo wako wewe ufate dalili, sio dalili ifate matamanio na msimamo wako. Hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bihi.